Ya uchaguzi mkuu kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umemwezesha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuchaguliwa kwa kishindo kwa 85% katika mkoa wetu wa Tabora. Hongereni sana. Na wengine walikuwa hawajui tumepata 80% na ngapi? Na wastani wa kitaifa ulikuwa 84%. Kwa upande wa wabunge, matokeo yanaonyesha kuwa Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mkubwa ambapo majimbo yote ya uchaguzi ambayo kimsingi ni 12 yamechukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Aidha, kwa upande wa madiwani, matokeo pia yanaonyesha kuwa Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mkubwa kwa kupata madiwani 196 kati ya madiwani wa kata zote 203 zilizofanya uchaguzi, na hivyo mabaraza ya madiwani kuwa na madiwani wengi kutoka Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Chama cha Chadema kimepata madiwani 5, chama cha Kafu diwani 1, ACT Wazalendo diwani 1. Kata tatu katika halmashauri ya Kaliua ambazo makazi ya wakimbizi ni makazi ya wakimbizi kimsingi hawakufanya uchaguzi isipokuwa uchaguzi wa Mheshimiwa Rais tu. Ninapenda kueleza kwamba uchaguzi umekamilika, hivyo madiwani wote mnatakiwa kuchapa kazi ikiwemo na kutatua kero za wananchi katika kata zenu.
Kama mnakumbuka, fedha tuishapata, tumeisha kubaliwa, tutapewa mradi fulani, imepangwa kwenda mahali fulani, watu wakafika hapa akasema itakuwaje, si tuanze kukaa upya, tupange upya. Tukaacha fedha zingine, tukang'ang'ana ile moja na zingine hatujapata mpaka tunamaliza kipindi chetu. Kuna fedha tumeibiwa. Kwa mfano, tumeibiwa fedha za hospitali yetu ya wilaya. Ni jukumu letu wote. Mimi niko kule bungeni, lakini bila msaada pia wa nyinyi kuwa na umoja ule wa karibu, mimi peke yangu siwezi. Ndio maana wote sisi ni madiwani, ninawaomba sana ushirikiano wenu. Mimi kwa upande wangu, kama nilivyokuwa nasema wakati ule, mimi huwa sina huyu ndo wa karibu kuliko yule. Mimi kila mmoja ni rafiki yangu, mambo mengine nimeshasahau. La mwisho lakini si kwa umuhimu, naomba niwaombe ndugu zetu wa benki. Benki zote mbili nimewasikiliza. Pale kwenye eneo la interest, pale kwenye eneo la riba, waheshimiwa madiwani kama walivyo wabunge, hizo hela wanazopata huwa zinateleza, zinaisha mara moja. Hela yote ambayo mtawakopesha, riba ile ya 15% bado ni kubwa. Hiki kitu mnaweza nyinyi benki na mimi na
Halmashauri ya Manispaa ya Tabora. Na nafasi ambayo umepewa ni nafasi kubwa sana, ni nafasi ya kuweza kuwakilisha wananchi. Nafahamu mchakato ulikuwa mkubwa, si ndio? Lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kupitia wapiga kura, nyinyi mmechaguliwa na mkaja hapa. Niwapongeze sana. Mimi niwaombe sana waheshimiwa madiwani, kama alivyoongea mwenyekiti wa muda, tunayo kazi kubwa sana, na kazi kubwa ni ya kuweza kuivusha halmashauri ya manispaa ya Tabora pale ilipo kwenda mbele zaidi. Na mimi nikiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali, in charge wa government service hapa, msimamizi wa shughuli za serikali, nataka niwaahidi waheshimiwa madiwani kwamba mkuu wa wilaya yuko tayari kuweza kuwapa ushirikiano wa kutosha masaa 24. Popote pale ambapo unahisi kwamba mkuu wa wilaya anaweza kuwa na msaada, wewe nipigie simu. Mimi nafanya kazi kwa masaa 24. Na niwaombe sana, nafahamu kuna miradi mingi inaendelea kwenye kata, si ndio? Iko mingi. Tuwaombe hiyo miradi ambayo inaendelea muendelee kutunga mkono ili kusudi tuweze kuifikisha Tabora pale ambapo inapaswa kuwepo. Kiongozi kazi yake ni kubeba maono, si ndio? Lakini maono ambayo kiongozi anakuwa nayo ni lazima awepo na watu ambao wanafanya nini? Wanamsupport, si ndio? Bila kuwepo watu ambao wanamsupport, yale maono hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani wateule ambao mmechaguliwa, kwenye maono ambayo sisi tunabeba, ikiwemo kwenye swala zima la uboreshaji wa miundombinu ya elimu, swala zima la uboreshaji wa huduma za afya, Swala zima la makusanyo ya mapato kwenye halmashauri ya manispaa ya Tabora, swala la kilimo na mengine ambayo yameelezewa kwenye ilani ya uchaguzi wa chama chetu cha Mapinduzi, yale yote ambayo ni ya msingi twende tukayasimamie. Na mimi nataka nihakikishie kwamba nitaendelea kuwaunga mkono.
Ambao ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika wilaya ya Tabora mjini, naye pia nampongeza sana. Lakini salamu za tatu, waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana, mmeonyesha moyo wa kizalendo, mmenichagua kwa kura nyingi sana. Sio kwamba mimi nafaa kuliko wengine, isipokuwa mmeniwekezea imani kwamba mnapotaka tuvuke, tutavuka pamoja. Dhima mmenipa ni kubwa, mimi peke yangu siwezi. Na waombeni sana ushirikiano wenu, ushirikiano ambao uwe wa mahaba, sio ushirikiano wa kuleta matatizo. Lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Isevya niwashukuru sana, kuanzia Chama cha Mapinduzi kata ya Isevya, mwenyekiti wangu, katibu na wengine wote walioko kata ya Isevya kwa kunipitisha kwenye kura za maoni, lakini kwenye uchaguzi mkuu, na bahati nzuri nilipopita kwenye uchaguzi mkuu na waheshimiwa madiwani wameniona nimekuwa mstahiki meya. Bila hivyo watu wa Isevya wasingenichagua leo, nisingesimama hapa. Kwa hiyo sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atawalipa. Lakini mwisho ni familia yangu. Namshukuru sana mamangu mzazi, lakini pili namshukuru babangu mzazi, lakini cha tatu